Hii hapa ni taarifa kwa umma kutoka Simba Sports Club. Klabu ya Simba imeridhia ombi la aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa la kuachana na Simba kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 10 2021. Baada ya tathmini na majadiliano ya kina, pande zote mbili zimefikiana kwa mujibu wa mkataba na manufaa ya wote. Kutokana na hatua hiyo, aliyekuwa kocha msaidizi Thierry Hitimana ndiye atakuwa kocha mkuu wa Simba katika kipindi hiki cha mpito akisaidiwa na Suleiman Matola. Aidha, klabu pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mkataba na ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Nienov na kocha wa viungo Adel Zrane. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Gomes na wenzake kwa mafanikio waliopata katika kipindi walichotumikia Simba na kuwatakia heri katika majukumu yao mengine huko waendako. Simba nguvu moja, imetolewa na management tarehe 26 mwezi wa 10 2021. Gomes alisajiliwa na Simba Sports Club msimu uliopita kuchukua nafasi ya Sven Vandenbroeck ambaye aliachana na Simba Sports Club kwa madai ya majukumu ya kifamilia, lakini baadaye akaibukia klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Aliikuta Simba kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika na kuiwezesha kutinga robo fainali kwa mara ya pili ndani ya misimu minne chini yake. Simba iliibuka kinara wa kundi kwa kukusanya alama 13 na kwa mara ya kwanza ilishinda mechi moja ugenini na kupata sare moja pia kwenye ligi ya mabingwa, huku ikiendeleza rekodi ya kushinda mechi zote za nyumbani. Kwenye ligi ya nyumbani iliongoza Simba kushinda ligi kuu kwa mara nne mfululizo na kombe la FA mara ya pili mtawalia. Simba imetoa vikombe mara nne na makocha tofauti tofauti: Pierre Lechantre, Patrick Aussems, Sven de Broek na Didier Gomes. Gomes pia kwenye tuzo za FA, TFF alikuwepo. Ndiyo. So Gomes kilichomuondoa Simba ni kuondoshwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika baada ya kubutuliwa bao 3-1 na Jwaneng Galaxy ya Botswana uwanja wa Taifa, huku wakiwa wameshinda 2-0 pale Gaborone kwenye mchezo wa awali. Wakati huo sasa rekodi ya Simba Sports Club kutofungwa nyumbani ikiwa imevunjwa kabisa na hii hapo klabu ya Jwaneng Galaxy. So ni moja kati ya sababu kubwa kabisa ambayo Simba malengo yao walikuwa ni kwenda nusu fainali, alafu mwisho siku wanakomea hatua hii ya awali. Hata kwenye kuingia makundi imekuwa ni ngumu. Ni moja kati ya sababu kubwa kabisa ambayo imesababisha Gomes kuweza kuondolewa Simba Sports Club. Usisahau kusubscribe, kulike na comment video zetu.